My dad.
Mwanaisha yuataka kiti. Mimi napigiwa simu, naomba muulize, si rafiki yako muulize.
Hapana, mimi si mimi hata moyo wa politics now ni kuwania Super Cup was not my cup, was not my idea.
Siasa.
Acha nikupatie story kwanza kabla hata nifike kujibu swali lako. When that thing happened, so nilimeet one of my friend mtangazaji, akaniambia, "Hey, watu wanasema unaleta Super Cup, unataka kuwania wa MCA wa huko Mkongani." And akaniambia, "Eh, do you know the MCA Mkongani is a very good friend of mine?
Yeah.
Do you know?"
Thank you so much LavishHat TV. Kama kawaida tunakwambia LavishHat TV ndio mahali pekee ambapo unaweza kujifunza vitu vingi na ukaweza kupata hamasa katika namna moja ama nyingine, kama katika uongozi, kama katika nyanja za kuweza kusaidia jamii kama jamii, lakini pia kama upo katika nyanja ya kutaka kujifunza, kuweza kusoma, kujua inakuwaje, kwa sababu walimu hewa tumekuwa wengi, na lengo la kuwa na walimu hewa wengi ni kwa sababu tuweze kuwapatia nyinyi yale ambayo hamjajui, lakini kuweza kuwaongeza pale ambapo mnajua, tuweze kuwajazilishia kikapu, muweze kuona mengi na mengi na mengi. Katika set niko na kiongozi ambaye wengi wenu sana mmekuwa mkiniambia inbox, mkiniambia nitafutie huyu, nitafutie huyu, nitafutie huyu, kwa sababu kuna jambo alilieka, jina likawa ni lake, nyote mkataka kujua inakuwaje, mlete. Kaambia sawa, nitamtafuta nikiwa na muda. So nilikuwa safari, nimerudi na alhamdulillah, yeye ndo nimeanza naye, yuko katika set, tumjue zaidi. Niite HamadTenguri jina langu, Facebook, TikTok, Instagram, kila mahali. Ukipenda subscribe LavishHat TV. Kikubwa zaidi, hizi interviews zimefika zaidi ya 411 vijana peke yake wa Kwale County ambao wanafanya mambo kiutofauti kuweza kuondoa ile dhana ambayo imekuwa pale kwamba vijana wa Kwale hawafanyi, vijana wa Kwale wamekaa, Kwale hakuna kile. Lakini mmeona sasa hii wa Kwale tume take over social media, Kwale tume take over industry za leadership, Kwale pia tume take over kuweza kutengeneza kesho yetu iliyo bora. Karibu sister katika set. Mimi naitwa HamadTenguri. Mambo?
Poa sana. Wow, with that introduction mpaka naanza kusikia hey, jamani.
Don't worry. Niambie.
But that was nice. Asante sana. Niko poa.
Mwanaisha Kuwania ni nani?
Yes.
Mimi naweza sema Mwanaisha Kuwania ni kiongozi, lakini kuna mtu pale nje hakujui, angependa kuja Mwanaisha Kuwania amjue, amsikize na ajifunze kutoka kwake. Karibu.
Saa nyingine unashindwa sometimes kujieleza we ni nani. But Mwanaisha Kuwania ni kijana.
Yes.
Mwanaisha Kuwania alibarikiwa kuwa mama na Mwanaisha Kuwania alibarikiwa kuwa mke.
Ndio. Okay.
Lakini vile vile Mwanaisha Kuwania ni nitasema ni mwanaharakati wa kijamii ambaye anafanya kazi na jamii.
Alright.
I like kufanya kazi na community sana. Na mimi nafanya kazi pale Samba Sports Youth Agenda. I'm one of the founders na trustee, but also I hold the position of gender and special programs. Na vile vile nimeshaiongoza miradi kadha wa kadha pale Samba Sports, na mimi ni MC.
Ah, nice. Hiyo najua. Shakuona kwenye maharusi.
Mimi ni MC wa harusi, wa corporate, anything.
Shakuona katika mashule ya serikali.
Yani if you want a host, I am here.
Good.
I host. Bora tu ni professionally, haitatoka nje ya maadili yangu.
Kabisa. Yeah.
I can comfortably host.
Yeah.
Yes. And I'm ready to learn.
All right.
Yeah.
Nice. Umemsikia Mwanaisha. Huyu ni Mkwale, hujui hajatuambia anzaliwa wapi na ansoma wapi, ambalo ni muhimu tulijue pia.
Mimi by the way, mimi nimezaliwa hapa Kwale na kwetu ni Mwaluvamba.
Aha. Ndio.
Wale ambao tunaona haya maji box body ya kwenda Tiribe haya, naona siku hizi yamejaa sana TikTok, manake barabara yetu ya Kinango Kwale yatengeneza ye kwa lami.
Mengi mengi yatengenezwa.
That's where I'm coming from and I'm very proud of where I'm coming from.
Proud, yeah. Aha.
Na one thing ambao I like saying, kama ushafuatilizia post zangu za Facebook, I like calling myself a village girl kwa sababu that mimi coming from Mwaluvamba imenikuza sana.
Village girl, yeah. Yeah.
Tenguri, it has made me who I am today.
Yeah.
I am doing what I am doing today, it's because of me coming from that place.
From there, yeah.
So I am a proud Mwaluvamba girl, a village girl. Mimi yule mshamba wa mwisho you can ever find.
In
So ukiniona na kiherehere ujue tu ni ule ushamba bado unanisumbua.
kweli kweli. Ehe.
But yeah, yes, alhamdulillah.
Tujifunze 1 2 3. Oh, nice. So you being under Samba Sport, eh?
Yes.
Samba Sports ni one of the biggest brands ambazo mtu akikuja Kwale ama ukikuwa Kenya Kenya, hilo jina lazima ushalisikia kwa namna moja ama nyingine.
Yes.
Na mmekuwa mkifanya kazi zenu nyingi tu, na nyinyi ni kama custodian, lakini pia nyinyi ni kama stakeholders katika hawa walio vijana katika ukuaji wao ambao tunasema evolvement.
Yes.
So swali langu linakuja ile kwamba tuelezee kwa kifupi mafanikio ya Samba Kikwale Kwale, lakini sana hapa Wang'ombeni Ward, kwa sababu Wang'ombeni Ward historia yake kitambo haikuwa mzuri in terms of security, tunafuga watu huni, mahali ambapo hawasomi, vitu vingi vilikuwa vinazungumzwa kuhusu Wang'ombeni, lakini kumebadilika pakubwa.
Yeah.
So nyinyi kama Samba Sport mmekuwa kwa ground kwa muda mrefu. Je, vijana wa mama kufikia sasa unaweza tathmini vipi walivyokuwa, walivyo na tunaenda wapi?
Kusema ukweli nitasema si kwa uwezo wa Samba Sports peke yake, ni kwa uwezo wa hata watu wenyewe wa Kwale na Wawa kukubali kile kitu ambacho Samba Sports wanakifanya.
Yes. Ndio.
Na Samba Sports kama nikisema tu vitu ambavyo inafanya, ni shirika la kijamii ambalo linahusika zaidi kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakuwa katika environment nzuri kwanza, na wanakuwa na wanaweza kujitokeza na wanaweza kujitoa na kujionyesha kwa namna tofauti tofauti, ikija kwa masuala ya michezo, uchezaji wa mpira, uchezaji wa filamu, uchezaji, yani in short art, anything to do with art.
Yes. That's yeah.
Samba Sports is there to expose these young people. But again, we are living in so many vulnerabilities. Hata sisi wenyewe as we're speaking here, tumekuwa katika hali ya kwamba kuna lot of vulnerabilities ambazo zimetuzunguka.
Yeah.
Masuala ya drug and substance abuse, teenage pregnancies, masuala mengi ya juvenile gangs and all that, ama juvenile crime. Hizo zote zimetukuza. But again, Samba Sports inakuja kumwezesha kijana aweze kuthrive in the midst of all this.
Yeah.
Aweze kujitoa na kujifahamu na kujielewa na kuweza kusonga mbele katika maisha yake despite ya kwamba hivi vitu vyote vinafanyika, na ni vipi anaweza kujiprotect, kwa sababu havianzi leo na wala havitoisha leo, but ni vipi anaweza kujiprotect yule kama kijana, kujua ya kwamba asiweze kuingilia katika huu uovu ambao upo ambao umemzunguka yeye kama kijana. So Samba Sports imejaribu. Kusema kweli, huu ni mwaka tumeanza 2018, roughly huu ni mwaka kama wa 8 kama sijakosea, na kwa kujitahidi kwetu ni kwamba tumeweza, kama unavyojua, wengi walikuwa wanajua Samba Sports inafanya masuala ya mchezaji wa mpira peke yake, but tunafanya masuala mengi.
Okay. Mpira peke yake ya.
Tunahamasisha vijana kwa mashule, tunahamasisha wazazi kuelewa ni namna gani ya kukuza watoto wao vyema katika hali iliyo sawa. Tunafanya masuala ya hiyo michezo kuweza kukuza talanta, na ndio maana tuko na kama ka slogan ketu ama philosophy yetu tunasema talent plus education plus discipline. It means yani hivyo vitu vitatu they go hand in hand.
Okay.
When someone have them atakuwa nini.
All right.
Na nikipeana mfano, tulipo hapa wa Ng'ombeni kuna sehemu ile sehemu ya Mbweka, wengi walikuwa wanaona ni sehemu hatari sana, ni sehemu ambayo dando wakaona ni sehemu ambayo mpaka kimichezo vijana wa Black Eagles ama vijana ambao wanatoka sehemu ya zile ilikuwa hawapewi nafasi kwa sababu wanajulikana ni vijana ambao wana fujo and all that.
Dandora. Sehemu zile wahuni.
Basi sisi kama Samba Sports tuliweza kwenda tukakaa na ule mkao ya ile maeneo tukatengeneza tournament, na wale vijana waliweza ku embrace whatever we're doing, na wakawa mpaka sasa hivi wamekuwa included katika zile tournament zingine ambazo zinaendelea within Kwale County ama within Wang'ombeni.
Kuembrace. Yes.
So if we give an example, that is one nilikuwa tukiita Mbweka Soccer for Peace. It is one of the successes ambao naweza kusema watu wa Ng'ombeni wameweza kunufaika. Lakini licha ya hayo, tumekuwa na project ambazo zinaenda moja kwa moja kwa vijana within Wang'ombeni, ambao ni vijana kuwezeshwa, kupewa uwezo, kupewa skills, na pia wengine waliwezeshwa kupewa vifaa ambavyo wanajisaidia kufanya biashara zao. And hiyo haikuwa tu Wang'ombeni, it's all over mahali, all the places ambazo tulifanya kazi in Kwale County na beyond Kwale County, even Mombasa, Taita, and right now we are looking at going to Lamu, tumeenda mpaka Tana River, Kilifi and all that.
Kwale County, yeah. Kwale County. Naona mko Taita.
So all these places we go, we touch young people.
Mumekuwa na debates, nimeziona kwa muda mrefu na kijana alikuwa akiitwa Nuri or something, lakini sijui mmejitoa kwenye education ama mmepunguza kasi, kwa sababu jana juzi kulikuwa na career day, sijawaona mkizungumzia career days.
Yes, yes. Nuri, yes, yes. No, hatujajitoa. No, hatujajitoa. Wajua, lazima tufahamu ya kwamba many organizations Zina depend donor funding.
Funding, yeah.
Na iwapo donor funding inapopungua kidogo, kuna vitu ambavyo pia vinapungua. Haimaanishi hatupo. We have mentorships ambazo zinaendelea in schools. We have environmental mentorships ambazo zinaendelea. We have a young organization ambayo tumeikuza, ambayo imeanza, inajiita Green Minds Initiative, ambayo inafanya environmental mentorship within schools kwa young people. We have also had mentorships za mashule on SRHR, on masuala ya education and all that. Sisi kwamba sasa hivi hatujafanya kitu kwa hii ni career day ambayo zipo, ni kwa sababu kidogo uwezo wetu uko chini, lakini insha Allah tukiwa mara nyingi hata vitu ambavyo tunavifanya hatutegemei tu hela.
Career days ziko, yeah. Uko chini. Okay.
Tukipata partners ambao wako willing kuenda na sisi, we tag together and we go, we do.
All right.
Yes.
What do you think of devolution? Kwa sababu sawa sawa, as much as Samba anafanya kitu, haya anayoyafanya Samba, kuna mengine yalikuwa yafaa yafanywe na serikali, ama ni majukumu yetu ambao sisi kama viongozi ambao tuko katika hizi nyanja tunafaa tufanye, tuweze kusupport Samba anachokifanya, ama Samba support serikali inachokifanya. Sasa hizi miaka 13 tangu ugatuzi, kimtazamo wako kama Mwanaisha, unaonaje Kwale County tumeachieve nini na serikali tumeachieve nini na nini ifanyike kiutofauti ndio tuweze kufika mahali ambapo mwananchi anatarajia tufike?
Hamadi, lazima tukubali na tuheshimu na pia tupatie appreciation devolution.
Yes.
Na maana gani? Miaka 13 sasa hivi we are very different as a county.
Yeah.
Ukiangalia na ile miaka iliyo nyuma, kulikuwa na vitu vingi as Kwale people ulikuwa tuna struggle kuvipata, vingine hatuvioni, lakini vitu vingi vimefanyika na zile gaps ndogo ambazo tunasema sasa hivi labda an organization is filling in ama ni nini, ni gaps tu ambazo hata kungekuwa hakuna devolution zingekuwa labda zimezidi, na ndio maana hizi organization ziko ili kuhakikisha kwamba those small gaps ambazo labda kwa namna moja ama nyingine hazijafikiwa, we are there to fill.
Alikuwa hatuvioni.
But it does not mean ya kwamba hatujafanya kitu ama serikali haijafanya kitu.
Fanya kitu, yeah.
Imefanya kitu. Look at education where it is right now. Alhamdulillah, our government sasa hivi, county government is wanapeana bursaries kwa watoto wa shule wanasoma. Miaka ile 13 iliyopita tulikuwa tunapata hiyo? Ilikuwa hatupati. Hospitali, we have plenty of hospitals. Yes, inaweza kuwa labda kuna vitu vinapungua hapa na pale, that's normal, but we need to appreciate and see, tukae chini tujiulize, je, tutafanya nini kuziba zile gaps? Where do we come in again with the government, have partnerships with the government, tuone zile gaps ambazo zimeachwa zinaweza kusonga mbele. For me, I really appreciate, kwa sababu kama leo barabara ya Kinango inawekwa lami, jamani, kwetu hapa hapa tulipo tayari, how many roads do we have ambazo zimetengenezwa?
Kinango. Kwenu ndo maana utasifu. Zimetengenezwa, yeah. Even unaona kuna estate sasa iko mbali na kwa estate.
Yes. Mimi hata hiyo njia kwenda kwangu inakuwa na kabro, najua haijanifikia pale nipo, but I'm very sure in the next maybe financial year ama in the next term kutakuwa na nini, itaongezeka.
Yeah. Milioni.
Inaweza kuwa, wajua, sometimes as humans we sit down, tunaangalia maendeleo, tunayaona labda ni kidogo ama hayafanyiki kwa ile kasi, but ni kwa sababu tunakaa huko.
Speed unayotaka.
Mimi most of the time, no, hata si kutembea this side, unajua we have, tuko na two sides.
Ukitembea utaona.
When you are in this other side, you see things are happening positively.
Positively.
When you are in this other side, most of the times we look at we criticize.
Critics.
But sincerely tukizungumza, when you just range how it has been for these 13 years, we have made a big step.
Kuna a lot of progress. Okay.
We need to appreciate that. The gaps, of course, there's no one who is 100%. There's nowhere you can get 100%. But we have to see the positives and appreciate.
Nice.
Yes.
As a leader, what was that hardest decision in your life uliwaifanya ikakutoa kule ulikotuambia ambako mimi nakujua mpaka ukafika huku?
Yeah.
Kuna maana kwamba ulichukua uamuzi mmoja mgumu sana na ukachukua uamuzi mmoja mzito sana, ambapo leo unajivunia kwa kiongozi uliye dada mentor, wengi wanakuangalia. Ni nini ambacho ulikifanya cha tofauti ambacho unaweza muencourage msichana mwenzako, mtoto mdogo anayekuangalia, kijana aliye shule saa hizi aweze kufuata zile steps, atoke afike na apite ulipo wewe?
I think it's just being deaf sometimes. And being deaf and believing in yourself na kujikubali wewe ni nani. Na cha msingi zaidi pia kukuwa open minded.
Yeah.
I think, Hamadi, we come a long way. Wewe unanijua, pahali nimetoka mpaka sasa.
Yes.
Na there's a big difference between Mwanaisha that was and Mwanaisha that is right now. Na nitakwambia tu maneno mengi as a woman, being a leader as a woman, it is Hard, it's challenging. Sometimes I look at our governor and I say, "Jamani, ningekuwa mimi labda ningekuwa nime give up."
Chacha.
Why? Mimi ningesema, "Jamani, naomba nioshe mikono, hii kitu sitaendelea." But she's resilient, very resilient.
Siwezi pressure. Strong, she's strong, very strong, yeah.
Na anaendelea na kazi yake bila wasiwasi wowote. So that applies to every woman out there, kwa sababu there's no way as a woman you'll stand mahali and people just appreciate you just because you're a woman. You have to prove, you have to fight, you have to make sure masikio umeziba and continue.
Umeaziba.
And I won't, lazima ni appreciate my husband kwa sababu I am working together with my husband, na kama kuna ngao ambayo niko nayo katika maisha yangu ya kunifanya nitoke as a leader, basi my husband has been one of them.
Supportive. Mr. Mohamed.
Yaani yeye mpaka sometimes huwa na feel you are too hard on me. You instead of being my husband, you are being, yani umeacha kukuwa husband, umetake another position ambayo it is too hard on me.
A supervisor.
But amenijenga, amenikuza, amenifanya, yani sometimes I feel like even if he's not around, then I can still stand.
You can stand tall. Yeah.
Amenipatia ile nitasema motisha ya kwamba sioni ni sababu gani ambayo itanifanya I don't keep moving on wakati yeye tayari ashanijengea ama ashanipatia ile nafasi.
Yeah.
So mimi kitu nitawaambia, being deaf and being yourself is one of the things ambazo zimenifanya niweze kutoka.
Yeah. Yeah.
Mimi Tenguri ni napenda sana kuongea. Naongea sana. Mimi tokea niko mdogo pale nyumbani ilikuwa mpaka my sisters were telling me, "Ah, wewe nawe that is too much.
Kiherehere, tulia, maneno mengi.
Wewe ni Exactly, kiherehere. Exactly, kiherehere.
Yeah, that's the word.
That name, I was called kiherehere as young as nikiwa pale nyumbani primary school, mpaka nikafika high school, mpaka nikafika college. In some of the workplaces ambazo nimework, I've been told kiherehere ama I've been called kiherehere, but that kiherehere imenifanya nikafika hapa nilipo, kwa sababu that kiherehere, it's not about kiherehere in a bad way.
Inasaidia sana.
It's kiherehere unataka kulearn, unataka kuona, kuna mahali, I won't say wapi, nili lose job just because someone thought I am too kiherehere, I'm moving so fast.
You're seeing things with a third eye. Yeah. Fast.
So ikabidi hiyo job ikatika kwa sababu, "Why are you moving so fast? Why are you gaining this popularity? People are gaining that trust with you and all that. You're moving too fast." So pause, madam.
Yeah.
So I went back chini nyumbani, nikaanza kukaranga viazi karai.
Oh.
Yes, from there mpaka, I will not tell you where, but that happened.
What?
Nikarudi chini and I started kukaranga viazi. Mimi by 6 I am out nakaranga viazi.
Mwanaisha, mwanaisha.
Yes.
Hivi ulivyo.
Yes. Nakaranga viazi karai. Nikimaliza by saa 4 I am done kukaranga viazi karai. Nafanya hustle zangu zingine. I'm an actress pia. Naenda zangu nika act, napata shilingi zangu 500, mia ngapi, and I used to survive. So that ningekuwa nisingepata mtu labda ama nisingejikubali mimi, yeah, mimi kiherehere sawa and all that, ingekuwa ilinikosa sana.
Kwa huo wakati depressed na nini.
Lakini alhamdulillah, yes, alinizima, I felt bad and all that, but I woke up again and kept moving.
Yeah.
So no matter what people say about you, kama unajielewa we ni nani, wewe unafanya nini.
Keep fighting.
Yes, mi ni kiherehere, but mi sidangi.
Yeah.
Mi ni kiherehere, mi siendi kufanya kitu kibaya.
Baya, yeah.
Mi ni kiherehere, nataka kujua, I am learning. Mi ni kiherehere. Yeah, when you understand yourself, kwa sababu no one knows you more than you know yourself.
Apart from yourself, yeah.
So ukianza kusikiza tu ha wengine wanaanza kukudefine wao rather than defining yourself, that is when you lose it.
In yourself, that's where you're losing. Nice. Umeileta vizuri venye nataka na nafikiri umemfeel kwa sababu mimi mwenyewe tuko wale viherehere. Sasa in that aspect akataja gavana wangu.
Yeah.
In that aspect ya gavana ukataja wewe mwenyewe kwamba kuna lot of trolls zinakujanga na most of them siku hizi ziko katika social media.
Yes.
TikTok ukienda, Facebook ukienda, posti yangu, ndiye posti mimi, ndiye vani mimi. Wewe ongea utanitusi mpaka inashindwa jamani, kwani nimekosea vipi? So you as a young leader, how do you respond to criticism and cyberbullying?
Yeah. Wacha nikupe scenario. Mimi kama nilivyotangulia nimesema mimi ni MC.
Yeah.
So I've been going to weddings. Apart from just being an MC, but nimeenda weddings za familia za nini. Kuna vitu ambazo I am noting during those weddings. Vitu ambazo na feel if people are told as early as enough, wataweza kurectify and things will look good on them.
So nikaanza kuzungumza, I was talking about bras, how brides wana choose type of bras and all that. So I made a post, a video, nikaeka TikTok, on my TikTok handle. So one of the people came, akaanza kusema, "Hey, ushajifuta kazi, unapeana siri za watu, sijui nini nini." So nikaanza niliangalia, nikaona watu wanaingia kwenye hiyo nini yake akireply, mimi nikasema wacha ni dislike. Nikai dislike. Unajua dislike ina disappear.
Inafutopotea.
So alafu nikajiuliza, why did I dislike?
Yeah.
Why? Na huyu ame air out vitu zake ambazo mtazamo wake, ambazo they are not of my concern.
Mtazamo wake. Yeah.
Na hata kama zinanihusu, then mimi my objective naijua mimi haikuwa hiyo.
Haikuwa, yes, haikuwa lengo hilo.
Mbona mimi ni dislike? I went back and nikatoa dislike, nika like, ikarudi juu.
Ikarudi juu.
So people commented, mtu atakaye comment mimi na like to show you kwamba nimeona, si kwati sijaona.
Na.
Kwa sababu sometimes people ignore, asema ah, hajaona labda ama haja respond kwa sababu nini. No, I have seen. I like because I have seen.
Nimekuona, yeah.
Nime put into consider, yani nimeiona hii comment yako, but nimekuelewa.
Nimekuelewa.
In short, nimekuelewa kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, I know my objective, I know why I did that post, I know why I did that video, I know kwamba mimi nafanya, mimi ni MC, kuna watu natarajia nitapata wateja and all that, but sikuweka kwa ile intention ambayo wewe unaofikiria. Kwa sababu one thing ambayo it happens on social media, people don't just comment because wamekuona Hamadi unafanya kitu, wanataka kucomment kwa sababu labda akuharibie siku yako ama ni vipi ama ni nini. Sometimes people comment out of what they are feeling, their own frustrations.
Yeah.
So ana feel nimekaa na frustrations zangu mimi peke yangu, mbona nitazimwaga wapi?
Nitazimwaga wapi?
So they're venting out. So that's how I deal with them. These people are just venting out.
Yeah.
Let them vent. It's one way of taking care of their mental well-being. If this is the way they think they will feel better, so be it.
So be it.
So una achia hapo. Never carry.
Yeah.
Mimi kitu labda nitasema labda unajua kuna ile abuse yenye inaenda extreme labda ambayo inataka kuchukua hatua ya kisheria, that we look into it.
Trim, yeah. Sheria, yeah.
But wewe umesema tu, ah, Mwanaisha hujapendeza, Mwanaisha macho yako yako kombo, sijui hiyo content yako haifai. I did not do it for you.
Good.
Then definitely it's not for you.
Yeah.
So wachana nayo.
Nice.
Even criticism zingine hata ukipewa live hivi hand in hand hivi, macho kwa macho. Sometimes unaangalia mtu alafu unajiuliza hii si yangu, hii ni yake.
Yep. Yep.
And then you leave it at that for your own mental well-being.
Mimi huwa nasema katika kila changamoto kuna fursa.
Yes.
So akija akibwaga lile lake, wewe jiweke tu katika positive mind.
Yes.
Alafu muangalie katika mtazamo ambao angetaka yeye ikuwe.
Nilikuwa sometimes napenda kupeana mfano pale feri. What makes people wavue nguo wasichana? Ushaijiuliza hilo swali? Si kwa sababu eti yule msichana amevaa vibaya.
Amevaa vibaya.
Sometimes ni mtu ameshinda, mimi nimeshinda hapa feri kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata pia amevuka akarudi hajapata hata shilingi, na kuna mtu hapa ni they just their frustrations, kwa sababu at the end of the day ni uchi wake mwenye anajiexpose, ni mwili wake. Wewe inakuuma nini?
Sawa sawa. Nice. Wewe inakuuma nini? Tuambie katika comment section alafu tuweze kujijenga, tujifunze, lakini I'm so sure you are learning 1, 2 or 3 things. Nice. As a youth leader, kuna ile kwamba what are the strategies tunafaa tuwe nazo iweze ku increase visibility lakini pia credibility ya nyinyi kama wanawake, kwa sababu umezungumzia kuhusu gavana mstahiki, ukazungumzia kuhusu maisha yako mwenyewe, lakini wako wengine wengi ambao ni wasichana kama wewe, kina Mariamu, kina nani, wengi tu ambao wanapitia changamoto nyingi sana, especially katika mitandao na hata katika society ambayo tuko nayo.
Yeah.
Nini ifanyike ya tofauti ambayo hii jamii pia iweze kuwapokea kama wadada walio katika uongozi, walio katika hii space ambayo mnaonekana kama vioo vya jamii, ambapo wanafaa kuwa embrace more and more and more? What should we do?
I think one, first of all, it's about your own self initiative. Wewe as a person, don't wait until you are pushed.
Yeah.
Kuna mtu aliniambia one time, aliniambia if there is an opportunity, usingoje mtu akwambie. Wewe ushai nini, show up.
Grab it. Yeah.
Sometimes kuna mkutano, tusiangalie ah, nitakwenda nikapate nini, ama mbona asijaambiwa. Wewe umeshajua kuna mkutano, nenda, show up.
Jipeleke.
Just show up first and then believe in yourself. Believe ya kwamba mimi naweza, mimi hichi kitu naweza kukifanya. When you believe, nia unapoiweka, Ndio pale unajipatia msukumo wa kuifanya, wa kuweza kufanya kile kitu na kikawa.
Fanya kile kitu.
Unaambiwa hata hizi nyasi tunazozipita kila siku, weza ziona tu kama nyasi. Ah, hizi ndago, si ndio wadogo sema hata uweza kila siku wapita. But ukiwa na nia kujua hii nyasi ni nyasi gani, inafanya nini and all that, you will know that nyasi kumbe dawa. Lakini ikiwa wewe hautaweka ile nia, ndio pale kila siku utazipita na kumbe hata ni dawa ya mafua, kumbe ni dawa ya kansa, wewe kila siku waipita. Naelewa? So alafu number 3 I will say, wasichana tuache uoga. Wasichana wengi tuko na uoga. Wasichana wengi tunaji question, tunaji doubt. I think we need to stop doubting ourselves. A simple example, umevaa dera lako, wewe ulienda dukani ukanunua dera lako, ukasema ili dera nzuri, ukachagua kabisa between dera hili la maua na hili lenye strip na hili la plain, ukasema hili la maua hili ndio limenipendezea. Umekuja nalo nyumbani, umelivaa, mbona wasubiri mtu akwambie umependeza?
Tunajua ile tena.
Jiambie, validate yourself before someone else validates you. Just validate yourself. Jiangalie pale kwenye kioo, geuka huku na kule, jiambie mimi ninapendeza. So that confidence ndio itakufanya wewe hata even in other opportunity you will do the same and you'll be bold.
And you'll be bold.
We are going through a lot of things, we are experiencing a lot of things, but the moment we learn ya kwamba these things zita happen, zipo, zime happen and all that, and just have that courage and confidence, we keep on moving. So tuache uoga, let's knock out doors, twende kwa milango tukabishe. Wewe umemaliza form 4, umemaliza college, uko pale nyumbani, usingoje eti mtu akwambie basi kuna kitu fulani kipo, nenda. Wewe sasa hivi labda uko hapa Kombani, wasikia Samba Sports, lakini hujui ofisi ya Samba Sports iko wapi. Itafute, njoo. Mimi mwenzenu nimemaliza, nafanya kitu fulani fulani, what can I do? We have opportunities gani ziko hapa?
Opportunities gani ziko hapa?
Maybe we don't have right there, but we can, by the way, that courage tu inaweza kumbadilisha mtu akasema, umekuja just to hivyo tu, please come here.
Hivyo tu kufuatilia kujua na nini, kuna hita.
Na labda pengine hatuna opportunity, tutakwambia by the way the people kuna mahali wanataka watu kama 1 2 3 4 5, but if you don't do that, then no one will come for you.
Leave your contact, yeah.
So wasichana, uoga, confidence na pia kujiamini, tujiamini.
Amesema tuubishe milango.
Yes, sana.
Mwanaisha kuna mlango ameubisha. Na huu mlango alioubisha mimi naufungua, amegonga hivi, mimi nafungua. Ninachokitaka 2027 ni kesho kutwa, mwaka mmoja miezi 5 mbele. Mwanaisha kuwania, kuna swali la kunock na kuopen the door.
Yes. Yes.
What about the Mwanaisha Super Cup? Yani Mkongani wote. Wataka cheo gani?
It was Kuwania Super Cup, not Mwanaisha.
Yes, kuwania Super Cup. Watafuta nini? Wataka cheo gani?
Wow. Do you know? Acha nikupatie story kwanza kabla hata nifike kujibu swali lako. When that thing happened, hiyo kwamba watu the Kuwania Super Cup was happening. So nilimeet one of my friends, mtangazaji, akaniambia, "Hey, watu wanasema unaleta Super Cup, unataka kuwania wa MCA wa huko Mkongani." And akaniambia, "Hey, do you know the MCA Mkongani is a very good friend of mine?
Yeah.
Do you know that?" Yani ikiwa kuna mtu ambaye tunaheshimiana than Sengeza Yusuf.
Drama. Nani yule Sengeza, yeah, Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Yusuf is a good friend of mine.
Yeah.
Wewe wataka hii story aisikie anione vipi? Ama anaambia ewe, naona pia watu washamwambia. Kuwania Super Cup was not my cup, was not my idea, was my dad's idea. My dad is called Kuwania.
Oh, okay.
Kama mimi naitwa Mwanaisha, yeye anaitwa Kuwania. My dad is very old and sick.
Okay.
But he thought, he came, he dreamed, labda anaweza sema. Akasema this is a long holiday ya December, miezi 2. Watoto sasa hivi kule upande wa kwetu wanatumia drugs sana, migoka, pombe and all that, nazi and all that. Akasema what can I do? Sina pesa. Niko, I think alikuwa na only 10,000. Akasema I want to do something for these boys.
Okay.
What else can I do? I need to do a tournament. Then he called us. Akasema jamani, mimi kama watoto wake sasa, I want to do this tournament. How can you help me niboreshe hii tournament? Nataka kuleta Kuwania Super Cup. And being old, and my dad was a legend. Naweza sema he's a legend kwa sababu he was a teacher, he was an inspector, he was a assistant chief examiner and all that.
A legend, yeah.
So he sasa hivi venye ameretire and he's sick, he feels his relevance kidogo imepungua. So he wanted to revive back, watu wajue Kuwania bado yupo na Kuwania bado yuko huu mji huu wa Mwalubamba hata kama ni mgonjwa.
Mpotea. Yuko, yeah.
So he started the Super Cup, Kuwania Super Cup.
Na akaanzisha, sisi we were there just to back him up.
Acha bwana story hizo.
Wow. I can even call my dad.
Wale.
Yes. So that's my dad.
Mwanaisha yuataka kiti. Mimi napigiwa simu, naambiwa muulize, si rafiki yako muulize.
Hapana. Mimi hata moyo wa politics now niulizeni hapo.
Siasa.
Mimi hizo politics zenyewe nazijua.
Wale.
Wajua the same tukiongea kitu hizo politics, mimi ukiniuliza nianzie wapi sijui. Vyama vyenyewe vingine sivijui. Haya, politics najiingiza na wapi na wapi?
Wapi na wapi? Okay.
Si nitakufa mimi na siku mbili. Ah, siwezi. No, that was my dad.
All right.
Kuwania Super Cup was my dad's idea. My dad is sick. Hata yeye mwenyewe kutoka home na hapo uwanjani si mbali, but hata hizi kutembea you have to take him, umpeleke akae, angalie vinini and all that. But that's my dad, not me. Mimi politics zero.
Okay.
Mimi sina. Yusuf, you hapo, baki hapo, hapo.
Endeleza.
Eh, hapo, hapo, baki hapo.
Thank you so much Mkongani guys, mmemsikia Mwanaisha.
Mimi sina lolote.
Mimi nimemuuliza kwa sababu mlinituma nimuulize, lakini pia tumeweza kujifunza mambo mingi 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 mingi. Mwanaisha kuwania, kind your parting shot, the LavishHat TV. Vijana wako hapo, wamekusikia, viongozi wa Kwale, siasa inakuja, temperatures are high, nini ifanyike, nini isifanyike, tuweze kujibadilisha.
Yeah. I think everything is possible.
Yeah.
There's nothing ambayo si possible. Na unapoamini, unapojiamini, kila kitu kinawezekana. So ikiwa wewe you feel maybe I am good in politics, do it. If unajiamini, na by the way, not everything that is done kwa community ni politics peke yake. Na haimaanishi kwamba mpaka uwe kwa politics ndipo ufikie watu wako ama ufanye jambo. You can even do it in your capacity.
Start from anywhere. Yeah.
Just do it. Na mimi kwa wanawake, I like talking to women.
Yeah.
Just believe in yourself. Toa uoga, believe in yourself. Wacha masikio za nyingine ziba, do you. Just do you. Bas, mimi nitaachia hapo.
Thank you so much. Hiyo ndio time yetu. Remember kusubscribe, like na kushare. LavishHat TV, HamadTenguri ndio jina langu. Cheers.